Na kucheza taarabu bro sio shida. Ula aliyoimba ile taarabu ni mwanaume. Ula aliyoimba ile taarabu kwanza ni mwanaume, sio mwanamke.
Okay.
Mule muna wanawake na muna wanaume. Yusufu ni mwanaume. Kwa hiyo kucheza taarabu ni kama mziki mwingine unaweza ukacheza tu. Mimi sijaona tatizo yoyote wa mtu kukosa kucheza taarabu. Ni sema sisi Wabembe tunachukulia kitu kadogo tunagia kinakuwa kikubwa. But si mkambi tulikuwa tunacheza mataarabu. Wote waliotoka mkambi na wanaume na wanawake walikuwa wanacheza taarabu. Sasa why huku tunacheza taarabu? So sione kama ni kitu cha ajabu sana hicho. Yeah, sio.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien. Hello, mambo vipi watazamaji, karibu sana. Mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni Son TV. Leo ni siku nzuri ambayo nimekutana na kijana hapa na tuko maeneo ya msibani. Tunataka tupige mastori kidogo tu kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini pia na tukio ambayo tuko nayo hapa. Mambo vipi boss?
Salama ndugu yangu, labda za kwako.
Mimi niko poa. Mara ya kwanza tunakuona kwenye kamera zetu za Son TV. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Costa, kwa majina maarufu naitwa Justin.
Okay. Huko hapa Oregon, labda tuambie umetokea state gani?
Mimi nimetokea Idaho, Boise.
Okay. Sawa. Naona umekuja na vijana wenzako, lakini nikuulize hii swali wewe kama wewe. Mmekuja hapa msibani kama vijana. Huyu ambaye amefariki mnajuana naye au imekuwaje na kitu gani kiliwashawishi mpaka kuja hapa Oregon kwenye msiba?
Huyo aliyofariki hapa ni kama kijana mwenzetu sisi, unajua wanasemaga hawezi ka kifo kiko kwa kila mtu. Leo kwake, kesho inaweza kuwa ni kwetu pia. Ndio maana tuliona tuje tukuje kumshindikiza kwa nyumba yake ya uzima, maana kwa nyumba yake ya milele.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni vile mlijiamulia wenyewe wenyewe au timu kama timu yenu ya Bowaze? Maana unavalia jezi ya Bowaze na mimi najua ni mchezaji wa Bowaze. Timu ndio iliamua kama fulani na fulani fulani mwende kule msibani kusupport au ilikuwa au mlijiamulia tu?
Sisi tulijiamulia sisi wenyewe kama vijana na tuliona tukuje tunavaa hivi kwa sababu tuna promote timu yetu kote kuna tunaenda. Sio tukuje tunavaa hii nguo zetu za timu ya Bowaze. Ya ile tulijiamulia sisi wenyewe kama vijana twende Oregon tukafika hapa.
Okay, timu ya Bowaze ni timu ambayo ina historia nzuri kwa sasa. Nilisikia kwamba mmejiunga sijui ni ya UPCL sijui. Hiyo imekaaje? Hebu tufafanulie kwanza vizuri kuhusu hiyo pia.
Timu yetu ni timu nzuri. Tuna mambo mengi ya kufanya na tumeingia katika ligi ndio tulikuwa tunapangilia kwa muda mrefu. Tayari tunaanza mwezi wa 4 mwaka ujao hapo, Mungu akisaidia tunaanza. Kwa hiyo tuko tayari. Tuko tayari kabisa.
Sawa. Ukiangalia timu yako na hiyo ligi ambayo umeingia, unajiona wapi katika hiyo ligi ambayo umeingia? Je, kuna sura ya kufanikiwa au bado unajiona like tunaingia lakini kuchukua kombe pengine inaweza kuwa ni mtihani?
Unajua ni yetu mara kwanza kuingia katika ligi kama hii nzuri tena kubwa, na naweza nikasema wale ndio tunaenda kukutana nao kule ni wachezaji kama sisi. Tukijituma kila kitu kinawezekana. Unajua ukijituma kwa kitu chako, hiki kitu lazima nifanye hiki kitu kinawezekana. So kombe tunaweza tukachukua na tuweze tukachukua, kwa sababu mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kudroni na kushindwa. Kwa hiyo tuko tayari kwa lolote lile, tutapambana maana sisi ni wanajeshi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe kama kijana sasa, nadhani nitaka tugusie kidogo mpira kwa sababu ni mchezaji wa Bowaze, lakini kama kijana, vijana ambao pengine hawasapoti vijana wenzao katika mashughuli kama hao, una kitu gani cha kuambia hapa kupitia TV yetu?
Unajua sisi tunahitaji support ya vijana wenzetu cha kwanza, maana tunahitaji support ya watu wetu, ya watu wote, kwa sababu mkishakuwa na support nzuri mtafika sehemu nzuri, ila mkishakuwa na watu ndio wanawakata tamaa, but mza mkajitahidi, lakini unakuta mkienda sehemu aende baya longe, but that's not good. But tunahitaji support ya watu wote kwa timu yetu ya Bowaze, na kama uko kijana unahitaji kujiunga na timu yetu, sisi tuko tayari, tunakukaribisha, tutakupokea kwa mikono miwili na tutafanya kazi kwa pamoja.
Okay. Sawa.
Vijana wengi wa Idaho mna sifa zile za wanawake wengi.
Okay.
Utakuta kama kuna mchezaji anaitwa Lubunga, mara tunasikia na wanawake wawili, mara hii kwa unaweza kutuambia ni hizi taarifa ni za kweli au wanawazushia tu vijana wa Idaho? Tuliona hata video yenu fulani trend TikTok mnacheza wimbo wa taarabu. Hebu tuambie kuhusu hiyo.
Ah bro, nikwambie tu, unajua mtu akimchukia mtu anaweza kaongea lolote lilionekane mbaya kwa mwingine mtu.
Okay.
So hiyo kusema tu kwamba wanawake wawili sio kweli. Sio kweli, ni mtu wetu wa karibu, ni mchezaji mwenzetu, sio kweli. Alikuwa na mwanamke mmoja, ndio hivyo vilitokea vya kutokea, mimi siwezi nikajua. Na kucheza taarabu bro sio shida. Ula aliyoimba ile taarabu ni mwanaume. Ula aliyoimba ile taarabu kwanza ni mwanaume, sio mwanamke.
Okay.
Mule muna wanawake na muna wanaume. Yusufu ni mwanaume. Kwa hiyo kucheza taarabu ni kama mziki mwingine unaweza ukacheza tu. Mimi sijaona tatizo yoyote wa mtu kukosa kucheza taarabu. Ni sema sisi Wabembe tunachukulia kitu kadogo tunagia kinakuwa kikubwa. But si mkambi tulikuwa tunacheza mataarabu. Wote waliotoka mkambi na wanaume na wanawake walikuwa wanacheza taarabu. Sasa why huku tunacheza taarabu? So sione kama ni kitu cha ajabu sana hicho. Yeah, sio kweli. Taarabu ni mziki kama mziki mwingine tu. Yeah.
Okay, labda nikupe fursa sasa kutuma message yote kwa vijana wenzako ambao wanakufuatilia muda huu.
Vijana wenzangu, mimi ni kijana mwenzenu pia, ni kijana mdogo sana. Naitwa Costa kwa majina maarufu naitwa Justin. Nacheza kwa timu ya Bowaze, ndo timu yangu pendwa kabisa. Naweza nikamwambia tu kwamba tupambane, maisha ni mazuri na maisha ni mabaya. Unaona, haya mambo ya kujajijaji mtu na hujawahi kuishi na mtu ni kitu kibaya sana. Ishi kwanza na mtu alafu ujue tabia yake alafu mjaji. Unakuta wewe sijawahi kukutana hata na wewe sehemu yoyote ile, unaanza kuniongelea mabaya bro. That's not good. Unaona, hiyo sio kitu kizuri sana. Unakuta maana unamchukia mtu for no reason. Unaona, kwa hiyo usubiri, kwani maana umchukie mtu pengine labda kuna kitu kibaya kufanyia, maana kuna kitu kibaya wewe kufanyia mtu wako wa karibu, hapo ndo unaweza ukamchukia mtu. Maana wewe hujawahi kukutana na mtu sehemu yoyote ile, unamchukia mtu tu. Hicho kitu kinaumiza sana, kinaumiza sana. Kinaumiza sana kia Mungu, nisikudanganyi. Yeah.
Okay, asante sana na ninao mengi ya kukuuliza, lakini kwa sababu tuko msibani na watu ni wengi tunatamani kuwauliza maswali. Ngoja tuishie hapa na nadhani tutakutana kwenye kipindi kingine next time. Asante sana boss.
Hamna shida, asante sana ndugu yangu, tutazidi.
Okay, watazamaji, hii hapa ni Son TV na huyu hapa alikuwa ni Costa kutokea Idaho Boys, mchezaji wa Bowaze. Tumeweza kipindi kama hivyo na mimi ni Shabani Osée.
Ndio.
Tuko bien. Bye bye.
Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.